Miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB, ambapo inasherehekea toka ianze kufanya kazi mwaka 2015, na mwaka huu 2025 inatimiza miaka 10 na mengi yameweza kutendeka. Lakini katika siku hii ya nane nane tunaelekea kuweza kuadhimisha ikiwa leo ni siku ya tarehe 6 hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, na napata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanufaika katika benki hii ya maendeleo ya kilimo TADB, na hapa nipo katika banda la Mombo Rice. Hawa ni wakulima lakini pia wauzaji wa mchele. Niko na baba hapa. Baba, habari yako?
Nzuri.
Kwa mtazamaji angependa kutambua jina lako lakini pia kutambulisha kampuni kwa ujumla.
Ya, kwa majina mimi naitwa Mr. Samson Mwende, ni mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji ya Mombo. Mombo tunashughulika na kilimo cha umwagiliaji cha mpunga na hatuishii tu kwenye kulima, lakini pia tunauza mchele. Tunazalisha mpunga aina ya Saro 5, mpunga ambao ni mzuri kwa chakula, una sifa zote kwenye chakula. Lakini pia ni kampuni ambayo inajihusisha na kuuza mchele. Tunauza mchele ambao una madaraja tofauti. Kuna daraja la brown rice, lakini pia kuna daraja la mchele ambao ni grade 1, grade 2, lakini pia pumba ya mchele ambayo ni nzuri kwa ajili ya chakula cha mifugo. Tunashukuru sana TADB. TADB ni benki ambayo inashughulika na wakulima moja kwa moja, na tangu imeanza sisi ni wadau wake wa kwanza tulioanza nao. Imetusaidia sana kupata zana za kisasa, mashine za kuvunia mpunga combine harvester, lakini pia wametusaidia kupata mashine za kuchakata mchele, kwa maana ya kwamba tunaweza tukazalisha mchele mzuri kama huu ambao unaonekana hapa, Mombo Rice, mchele mzuri kwa ajili ya watu mbalimbali wanaoona kwa sasa hivi na watakaoona baadaye. Tunawakaribisha sana kule Mombo. Ninashukuru sana serikali kupitia benki hii kwa kuwa ni benki ambayo inadili moja kwa moja na mkulima, na sisi wa Mombo ni mashahidi wa kwanza kabisa, maana tumeona matunda yake na mazao yake tumeyaona. Tunafurahi sana na tunawakaribisha na tunahamasisha vijana ambao wanakuwa waendelee kujiunga na sekta hii ya kilimo, kwa sababu ni sehemu ambayo inatija. Badala ya kulalamika tu kwamba hatuna ajira, hatuna ajira, waje wajiunge kwenye kilimo. Kwenye kilimo, kilimo kinalipa. Na benki ya TADB ni benki ambayo iko karibu na mkulima, na kama ambavyo wana msemo wao wanasema kwamba kilimo kinabenkika. Ni hakika kabisa tumeona kwamba kilimo Mombo kinabenkika. Vijana wanainuka, wazee wanainuka, kila mmoja anaona furaha na fahari kujiunga kwenye kilimo.
Baba, nikutazama hapa umri wako umeenda kidogo, na hongera kabisa, umeweza kuingia kwenye sekta ya kilimo. Kwa yule kijana ambaye anakutazama kwa wakati huu hapa na anatamani pia aweze kuingia kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kujihusisha na uuzaji wa mchele, una lolote la kuweza kumwambia na kumshawishi aweze kuingia, lakini pia kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo?
Ndiyo, ninayo ya kuambia vijana wanaokuwa sasa hivi. Zamani walikuwa na mtazamo ambao haukuwa mzuri au ni mtazamo hasi, kufikiri kwamba kilimo ni watu ambao walikosa cha kufanya. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi kilimo ni kitu ambacho vijana wanatakiwa wajiunge na kilimo, waajiriwe huko. Kilimo kinalipa.
Kabisa. Sawa, shukrani sana. Bana, huyu alikuwa ni mzee hapa kutoka Mombo Rice. Hawa ni wauzaji lakini pia wakulima wa zao la mpunga na anayepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao katika miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Wamenufaika vipi? Nadhani umeweza kujifunza, lakini pia umeweza kusikia kwa upande wao. Bado tuko hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma katika maonesho ya wakulima kutambua mchango wa wakulima, lakini pia kujifunza mengi katika sekta ya kilimo. Na hii ni Mchongo TV. Mimi naitwa Catherine Masaba, endelea kuwa nami.